Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima leo amekabidhiwa rasmi ofisi baada ya kuwasili katika jiji la Tanga ambapo ndipo makao makuu ya mkoa huo. Ikumbukwe tu ni siku ya nne tangu alipowasili mkoani Tanga na kupokelewa pale Mkata wilayani Handeni, na alianza ziara moja kwa moja ya kikazi katika wilaya ya Handeni, Kilindi, Korogwe, Muheza, Tanga pamoja na Mkinga na Pangani. Baada ya kuwasili ofisini, alizungumza na wakuu wote wa wilaya na watendaji wa halmashauri ikiwemo wakurugenzi na kuwataka kila mmoja atimize wajibu wake kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha Tanzania inasonga mbele kiuchumi, hususa ni mkoa wa Tanga.
Sasa ikifika sehemu ambayo tunatumikia umma lakini nafsi zetu hazipo, ni afadhali tuombe tufanye vitu vingine tu. Sababu najua hii karaha ya kufokeana fokeana, ya kutiana ndani na juzi niliona kuna kiongozi mmoja asema, unajua wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa mnatumia nguvu zenu vibaya. Nikacheka kwa sababu yeye anayesema hajawahi kuwa mkuu wa wilaya hata siku moja, wala hajawahi kuwa mkuu wa mkoa hata siku moja. Hajui yale maudhi. Unakwenda huko, unafika sehemu unatoa maagizo ya maendeleo ya msingi ya wananchi na wao, ya kwao na ya mkoa na ya kila mtu. Hapo nafika pale ukuta kundi la watu limefanya makusudi ya kuzuia activity ya maagizo halali ya mkuu wa mkoa au maagizo halali ya mkuu wa wilaya, maagizo halali kabisa kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya alikuja akatoa maelekezo, alafu likapatikana genge la watu fulani wanajaribu kuipima serikali na kupima nguvu za mkuu wa wilaya. Alafu unafika pale mkuu wa wilaya unaambiwa kwamba fulani na fulani na fulani ulipoondoka tu na wao wakaitisha kikao chao, wakasema bwana yule ni nani? Ni nani? Mkuu wa wilaya ni nani? We. Kuna mambo ambayo kusema kweli na kuombeni, na maagizo yalitoka sahihi kabisa. Ikifika sasa mkuu wa wilaya unachapa viboko sijui nini. Na wakati nikiwa Mara mwezi wa tatu, kuna maagizo maalum yalitoka, maelekezo ya dokezo la mwanasheria mkuu wa serikali kuhusiana na hayo na kutambua mipaka ya mamlaka yetu. Ni muhimu sana, na nyinyi wote ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Kwa hiyo kinachotokea huko kwenye wilaya zenu, awali ya yote tunakuulizeni nyinyi, hatumuulizi mtu yoyote. Sasa Mheshimiwa Rais akinipigia simu asema bwana, vipi huko Kilindi kimetokea nini? Na mimi namtafuta Sauda. Wewe Sauda, kuna nini huko? Mbona kadhalika na nini na nini? Sasa mimi naamini tutajipanga kutumia mamlaka yetu kwa kadri sheria inavyoturuhusu. Lakini wakati huo huo katika kutumia mamlaka yenu ni lazima mzingatie kwamba nyinyi ndio wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, na amani na utulivu ya wilaya zenu na maisha ya Watanzania nao wasimamia kwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais yanategemea maamuzi mnayofanya nyinyi. Sasa sisi wote hapa ni viongozi wa siku nyingi. It's up to us kwenda kupima kwamba hili ninalofanya liko sawa sawa au hili ninalofanya lina nani. Ukimtia mtu ndani kwa sababu mlikutana kwenye sehemu ya starehe, alafu ukamuona na kimada chako wa zamani, ukakereka kwa sababu namtieni ndani yule. Haki ya Mungu, kwanza hapa hapa ofisini kwangu tutaanza kuvurugana mimi na wewe, kwa sababu utakuwa umeyafedhehesha mamlaka yako. Kuna yale mambo ya siku zote DC unakwenda sehemu unapigana. DC unapiganaje ba? Yeah.
Kwa nawaambia baadhi ya madisi wangu kule Mara, nikawa naambia ni afadhali kama unaona huwezi kujizuia ukafanya mambo yako nyumbani. Ingia nyumbani, jifungie na kufungua ufunga kabisa. Kocho. Kunywa bia zako, sikiliza mziki, cheza peke yako, toka jasho. Asubuhi ingia kazini. Lakini kuna mambo ambayo hayamstahili kwenye maadili na mamlaka ya DC kuyafanya. Kwa hiyo mimi na tabia hiyo kwamba ni kidogo ni mkabaji wa nidhamu, kwa sababu naamini kwamba kwenye mamlaka haya tuliyopewa na Mheshimiwa Rais kuna mambo ambayo kwa bahati mbaya ndio yameshakupita ukiwa hapa. Ukishakuwa kwenye nafasi hii kuna mambo fulani fulani yanakupita tu ambayo huwezi kuyafanya hadharani. Afadhali uende ukayafanyie huko wapi, nyumbani kwako, jifungie ndani ya shauri yako na Mungu wako. Kuna mambo fulani fulani ambayo huwezi kuyasema. Tujidhibiti na hasira zetu na kadhalika. Kwa hiyo maudhi mengine yanapitiliza, lakini inabidi ujipange. Hata kauli ya DC ni tofauti kabisa na kauli ya mtu mwingine.